Ya idara heka heka inatoka Dodoma.
Yani Dodoma ni kama mwendelezo, lakini tunao kutoka hapa hapa Kawe. Ili ni Kawe Mbezi. Mtoto alikuwa kwenye Mto Mbezi.
Mtombezi.
Mtombezi.
Wenyeji wako. Mtombezi wapi pale?
Mtombezi hapa.
Mtombezi si huu hapa huu.
Kawe Mbezi.
Musa kashtuka.
Yaani unagawanyisha Kawe na Mbezi. Yaani ukiwa upande huu uko Kawe, ukiwa upande ule kule uko Mbezi.
Wapi sasa pale? Sasa hiyo imekuwa upande gani? Upande huu, upande ule kule?
Kati kati ya mto.
Unajua Geah Habibu.
Asituletee mambo ya Kenya na Tanzania yule mtu alojenga nyumba.
Unajua Musa, Mto Mbezi unajua ndio tunapita kwenye daraja la Malecela ile pale. Lile ambalo kipindi cha nyuma mvua zilikuwa nyingi likafilisika.
Na ndio pale mbele nimekuja kutafuta pale daraja linaitwaje? Ndio mbona kama nimetoa macho.
Malecela.
Sina wanaitwa Mto Mbezi au
Ndio Mto Mbezi unaingia baharini wewe.
Unaingia baharini pale.
Kwa hiyo heka heka imetokea pale pale katikati ya mto. Haipo huku, haipo huku.
Haipo huku katikati.
Gea Habibu.
Bana gea bana kuwa na
Kwenye heka heka ya leo inayotoka katikati ya mpaka.
Mbezi. Katikati ya mpaka Mbezi pamoja na Kawe, inayogawanyisha Mbezi na Kawe.
Mbezi na Kawe, Inahusu nini?
Bwana huko bwana, mtoto katupwa bwana. Huyu mtoto ni mtoto mchanga. Na mtoto huyu anaonekana kabisa kwamba alikuwa ametoka kuzaliwa. Na mama yake nia na madhumuni.
Sijasikia muda mrefu Gea.
Hata mimi sijasikia kweli muda mrefu watu wanatupa watoto, unajua eh? Mimi naona kama siku hizi yani watu fashion na watoto wao siku hizi.
fashion kulea siku hizi.
Malkia gani huyo?
Siku hizi fashion kule mtu anapiga picha na mwanao.
Kwanza mimba yenyewe ina fashion yake, mimba yenyewe fashion.
Wanapiga picha tu matumbo.
Matumbo nini?
Yani sasa hivi yani sio issue yani.
Sio aibu.
Mtoto naye Instagram nini nini nini, vitu fulani.
Mama na mtoto mmevaa sare. Mtoto kavaa raba, mama raba, kijinzi sijui kinini.
Photoshoot kama zote.
Mtoto ndo ndugu yako.
Kabisa. Unafikiri uongo Usma?
Ni kweli mtoto ndo ndugu yako.
Sasa hivi yani fashion mtoto, mimi nashangaa sana watu wanaotupa watoto. Yani mambo ya kizamani kweli kweli.
Huyu sijui anatoka wapi huyu.
Sijui wa wapi. Halafu nia na madhumuni ilikuwa huyu mtoto afe. Lakini kwa rehema za Mungu mtoto kakutwa mzima.
Sasa unakuwa na wakati gani unavosikiliza saa hizi? Afu unawasikia yule mtoto nilomtupa kumbe hajafa.
Unasikiza eka eka. Mzima mtoto. Sasa wewe uliotupa mtoto kwa taarifa yako, mtoto wako mzima, mtoto mzuri tena alikuwa na afya na kilo 3 na kwa mujibu wa watu wazima waliomuona.
Mtoto mzuri Haki ya Mungu.
Watu wazima wenye macho yao.
Wamempima kwa macho.
Huyu mtoto atakuwa na kilo 3.5. Na mtoto wako kwa taarifa yako anaendelea vizuri. Kitoto chako cha kike, kibinti chako umekitupa bibi shakula kwako. Maana sijui unakujaje.
Maskini.
Hivi unakujaje kuja kutueleza?
Mimi nawaza Gea, unapotupa mtoto alafu taarifa kama hizi, jamani mtoto kaokotwa, hajambo. Unalala usingizi?
Hajafa, mzima.
Unakula ugali unashiba.
Ndio mimi nashangaa uko ulipo. Maana tayari lishamshuka. Sijui atakawaza nini.
Huyu bora hata angesikia labda mtoto ameokotwa bahati mbaya. Wanaonaga kwa sababu lengo lake, unajua mtu anayetupa lengo lake auwe.
Mtoto afe.
Kwa hiyo akisikia labda mtoto kaokotwa amefariki, anaona afadhali. Nawaza hivyo kwa sababu ndo lengo la kumtupa. Vipi umetupa alafu unaambiwa hajambo?
Mtoto mzima.
Saa hizi unasikiliza redio, unakula ugali kweli?
Na anasikiliza kwa sababu watu wanaofanya hivyo wanakuwa masikio yao wao wasikie kitu gani kinaendelea.
Wanasoma magazeti.
Anasikilizia tu.
Haki ya Mungu mtoto wake hajafa.
Hajafa mtoto wake kibinti dada, kitoto cha kike kizuri cheupe. Baadaye ukiingia kwenye akaunti yangu ya Instagram utakiona kitoto. Sasa shuhuda tunaye hapa ambaye yeye katika watu wa kwanza kwanza kufika eneo la tukio alikuwa ni mmoja wapo, lakini hasa ni mama ambaye alikuwa ameamka asubuhi kwa sababu mtoto anaonekana alitupwa usiku au alfajiri. Yaani kama mamake sio alijifungua eneo hilo au alijifungua kwingine akaja kumweka yule mtoto haijajulikana.
Jamani.
Lakini yule mama ameamka asubuhi anafanya shughuli zake za kawaida, ndo akasikia kitoto kinalia, ndo akamuona kwenda, ndo kuita watu tena kupiga yowe kuja pale.
Kwa hiyo yeye alimtumbukiza kabisa katika ule mto au pembezoni.
Alimweka pembezoni. Alimweka pembezoni lakini alikuwa bado hajamkata kitovu. Yaani ndo design ndo alikuwa anatoka mtoto kuzaliwa.
Okay.
Sasa kuna shuhuda huyu kaka ambaye naye pia kati ya watu ambao walikimbilia pale miongoni naye alikuwa mmoja wapo kwenda kushuhudia.
Asubuhi mapema sana kuna tukio limetokea hapa la kuokotwa kwa mtoto mchanga anakadiriwa kuwa kama na wiki 2, na inaonekana ametupwa usiku wa jana, amehifadhiwa sehemu, lakini mtoto yuko hai, yuko usalama, amewekwa pembeni ya mianzi, pembeni ya mto, pembezoni mwa mto. Huku chini kuna mto mkubwa sana unaita Mto Mbezi, pembeni ndo amehifadhiwa huyo mtoto. Sasa kuna mama ambaye yeye ndo nje ya nyumba yake, nje ya maeneo yeye anapokaa pale, maana yuko karibu sana na mto. Akati anaamka asubuhi na shughuli zake za kawaida, akamuona huyo mtoto na ndo akatoa taarifa, majirani wakasogea pale na nini, na wajumbe wakasogea, basi ikawa kama vurugu vurugu za hapa na pale, imekuwaje imekuwaje. Basi wajumbe wakaamua wamchukue mtoto wampeleke polisi. Sasa hivi tunavyozungumza na wewe sasa hivi mtoto yuko polisi kituo cha Kawe pale kwa ajili ya kufuata taratibu zote, kisha apelekwe hospitali Mwananyamala. Hakuna mtu aliyehisiwa mpaka sasa hivi bado. Nafikiri uchunguzi utafanyika, itajulikana baadaye, lakini kwa sasa Hakuna mtu yeyote ambaye anahisiwa labda pengine anawezekana kama ameshiriki au amehusika kwa namna moja ama nyingine, hajajulikana bado. Na nafikiri baada ya tukio, sababu bado kesi iko polisi na taratibu zinafanyika, inawezekana kutambua ni nilio. Lakini hii sio mara moja, hii ni mara ya pili kutokea kwa tukio namna hili eneo hili hili. Kwa hiyo nafikiri kuna tukio liliwahi kutokea la namna hii mwaka juzi kipindi cha mafuriko, alipatikana pia mtoto akiwa amefariki, mtoto wa kike pia mchanga kabisa. Kwa hiyo inaonekana pia inawezekana nikawa ni sehemu ambayo watu wengi wanaitumia kufanyia matukio kama haya, ama pia inawezekana kwa namna moja ama nyingine ni wakazi wa karibu na eneo hili, kwa sababu eneo ambalo limefanyika tukio ni eneo ambalo linatenganisha mpaka wa Kawe na Mbezi Beach.
Upo. Wenzao wanatafuta watoto, wao tena wanaenda wanatupa watoto. Tena wanazaa mtoto mzuri mwenye afya yake nzuri sana, katoto kazuri kweli kakike.
Huyu mtoto gani ana afya sana.
Mama kaenda kamwacha pale.
Da.
Sasa sio alikuwa na bahati nzuri kama hivyo ndo kamelia nini kameonekana, sio njaa. Maana toka inawezekana pia baridi, maana alikuwa kametoka kuzaliwa kalikuwa hakaja nani.
Baridi.
Lakini pia mjumbe wa eneo hilo amezungumza, ambaye naye pia anaelezea, na ukumbuke kwamba anasema ni mara ya pili sasa mtoto anakutwa katika eneo kama hilo. Tumsikize mjumbe.
Naitwa Juliana Mlote, mjumbe wa serikali ya mtaa Mbezi Beach A, tawi la Kibomu. Ni kweli huyo mtoto kaokotwa, ni kweli kaokotwa. Kaokotwa mtoto wa kike. Naona huyo kama amezaliwa usiku wa leo, lakini yupo mzima. Baada ya kuletwa pale nyumbani kwangu, tukaamua kumfunga kitovu, alafu kuna mama jirani amejitolea, tumempa maziwa. Baada ya kumpa maziwa, tukaamua kuondoka naye kwenda polisi. Wakamwangalia huyo mtoto, mtoto ni mzima tu, ni kama kana kilo 3.5 hivi. Polisi wametupa gari. Kwa hiyo kuna jirani yangu mmoja ambaye yu jirani hapo tulipookota huyo mtoto, ameenda Mwananyamala na jirani mwingine na afande wa kike ndio maenda Mwananyamala. Nakwambia hatuwezi kujua kwa sababu hapo unajua ni eneo kubwa. Hasa hatuwezi kujua kama huyo mtu aliyetupa ni wa huku kwetu au ni wa Kawe, kwa sababu ni katikati ya mto pale ndo walivyotupa. Sasa kama ni eneo la kwetu au la Kawe. Halafu ilikuwa asubuhi, kwa sababu walikuwa watu wengi, hatuwezi kumjua ni nani. Hili la pili, tukio la pili, mara ya kwanza tuliokota, leo tumeokota upande wa kushoto, mara ya kwanza tuliokota upande wa kulia, lakini kalikuwa katoto kachanga kale tuliokota kamekufa. Jamani, yani la kuambia wananchi tuwe makini sana, kwa sababu moja, kwanza kuna watu wanaotafuta watoto, unaona. Alafu pili, msichana unaamua kubeba mimba mpaka unatupa, hilo ni kosa la jinai. Kwa hiyo tulichokuwa tunaomba jamani, wananchi tuwe macho, halafu tujihadhari sana na mimi nahisi huyu mtu aliyetupa nani mtoto anakuwa ni binti mdogo. Tujihadhari na mimba za utotoni.
Haya, umemsikia mama mjumbe huyo.
Nimemsikia mjumbe gani?
Anasema watu wanahitaji watoto afu wao wanatupa watoto. Kwa mtoto yule baada ya kupelekwa polisi Kawe, akachukuliwa pale na polisi, kwa akawa amepelekwa hospitali Mwananyamala kwenda kufanywa uchunguzi zaidi. Lakini kako vizuri, kanaendelea vizuri. Kwa bado pale hospitali anaangaliwa.
Ajabu.
Kwa baadaye hospitali ndo ataamua kumpeleka sasa.
Sawa. Unajua mara nyingi watu wakiona taarifa kama hizi, mtoto katupwa jamani, anapatikana wapi? Watu wanatamani sana kutoa support. Ila pia mimi nina jambo moja kwa mama ambaye ametupa huyu mtoto, kwa sababu hatujui kapitia vitu gani. Alolifanya sio sawa, lakini kuna wengine atakupa sababu kibao. Yaani kama anaweza akajitokeza, naona angejitokeza sasa hivi.
Ili ajue watu wanamsaidia vipi.
Ni rahisi sana, ni rahisi kwa sababu sikatoka kujifungua.
Lakini sasa ana kesi huyu.
Aje tu atajua mwenyewe hiyo kesi baadaye. Itajulikana. Saa hizi pengine mwingine anasikiliza roho inamuuma. Unajua ipo ile roho ya kibinadamu inatokea wakati mwingine Geah.
Kwa sababu gani mimi niwaambie kitu? Ila wasifanye hivyo hata kama mtu ana jambo Husna.
Geah, kwani umesahau yule mtoto alotoka Ulaya alokuja anamtafuta mama yake mzazi, mtoto alikuwa katupwa bonde la Msimbazi.
Umeona? Au waliojitokeza.
Unakumbuka ile idadi ya wakina mama walijitokeza?
Au yule alomwacha mtoto wake dokta akagoma kumpa.
Jamani.
Unakumbuka hiyo issue? Kuna binti alikuwa anasoma South Africa akapata ujauzito. Akaogopa kwao kujulikana kama ana ujauzito, ikabidi aende kujifungua kwa dokta, akamwambia dokta, mimi mtoto nakuachia wewe.
Yeah, nakumbuka. Amwachie dokta. Nakumbuka.
Unakumbuka eh? Afu dokta akagoma kumpa mtoto wake.
Nakumbuka.
Lakini pia mimi unakumbuka kuna kituo kimoja cha watoto yatima kiko Tandale, tushai kwenda yule mtoto alipopotea. Kuna mtoto alipotea yule. Kuna wa Vingunguti.
Hilo Vingunguti.
Kuna siku mimi nilienda kwa yule mama, nikakuta katoto kachanga kabisa pale kwa watoto yatima. Nikamuuliza huyu mtoto vipi, mbona mchanga hivi mdogo? Akasema huyu mtoto huwezi kuamini, kaja msichana. Alivyokuja pale haraka haraka tu, mama shikamoo, sio nini na nini. Mama mimi hapa Yani ndio mama mtoto, mama mimi sijui kuna sehemu naenda niko busy huyu mtoto wangu, yani mtoto mchanga, yani kama ana siku 2. Naomba mama nishikie mwanangu, mimi nitarudi. Nitakuja kukuletea maziwa sijui nini nini. Akamwacha yule mtoto pale na diaper zake pamoja na kopo lake la maziwa. Yule mama akatokomea mpaka leo. Kuna siku nimeenda kale katoto sijui kana miezi 8 sijui 9, kashaanza kutambaa anasimama. Kapo pale. Lakini nikasema bora huyu mama aliofanya hivi kuja kumweka mtoto, kuachia mtoto wake hapa kuliko mtu anayetupa.
Anayetupa, kwa sababu anayetupa hana dhamira nzuri. Anatupa ili afe.
Maana ukimtuma mtoto anategemea afe.
Sasa saa hizi tunaongea gani? Nasikia huko wena roho inamuuma.
Kwa bora aje
Aje. Hiki ni kipindi kizuri, mtoto usikatoka kuzaliwa na mama atapimwa akaonekana katoka kujifungua. Ni rahisi kuamini kwamba mzazi ndio huyu kulikoni tukisubiri baadaye.
mtoto wake mpaka awe mkubwa achukuliwe aende Ulaya.
Mimi bwana gea nataka aje.
Kama unasikia shosti njoo.
Mama kama unatusikia njoo, hata usiogope kama ni kweli.
Si ndio tutakuwa watetezi wake wa kwanza polisi.
Sitakuwa watetezi wako. Njoo bwana kama unasikia saa hizi.
Tutaenda kuongea vizuri na afande.
Binadamu tena gea roho pengine baadaye. Maki haya mambo yashakuwa mengi. Wewe uchoki
Mtoto wako akienda Ulaya huyu, mzungu akirudi naye, jamani mtoto alitupwa mwaka 2019 huyu.
alitupwa jamani.
Wa kike alitupwa sehemu fulani. Wanatokezaga mama kama 20.
Wao wanasema walikuwa 20, wao walikuwa wengi.
Walikuwa wengi sana nakumbuka.
Si ile wasema kwamba hospitali ya Temeke.
Wamama walikuwa kibao pale. Mama walijitokeza, kwa maana ile ni dalili kwamba kina mama wote wale, hata kama sio
Alitupwa.
Walitupa watoto.
huyu, ina maana wametupa watoto.
Wametupa.
Ni aibu unajua.
Kisa mtoto kaja kutoka Ulaya.
Kisa katoka Ulaya.
Wamama mjitokeza, afu mtu anasema mimi hapa ndo nilijifungua nikamwacha mtoto. Mwingine naye anaulizwa na mimi nilijifungua nikamwacha mtoto.
Imagine.
Jamani nyinyi.
Mama kama unasikia ulotupa mtoto kwenye ile bonde la Kawe na Mbezi.
Mbezi. Kwenye mto Mbezi na Kawe.
Mtombezi sijui ndio hivyo hivyo. Mtoto wako bwana ulikusudia afe, mtoto hajafa.
Alafu unajua namna ya kumpata mtu namna hiyo ni rahisi sana. Wananchi wakiamua sasa hivi, Gea, naomba nikwambie watupatie taarifa ni nani inajulikana. Ulikuwa na tumbo miezi 9.
Ila kwa pale Kawe wameshindwa na Mbezi
Huyu mtu
Huyu atakuwa
hawajajua.
anaweza akawa hatokei Kawe pale.
mpita njia huyu. Anaweza kaa tokea ikawe ndio.
Anaweza akafunga safari kabisa, labda akatokea Mabwepande,
Kaja
Kabisa.
kaja sio kujifungua pale, kaja kutupwa pale.
kujifungua pale.
Kaja kutupa tu.
Kaja kumtupa tu.
Wanafanya hivyo.
Kwa mazingira hayo ni hawezi kuingia pale mtoni kwa ajili ya kujifungua. Kwa mazingira kwamba kajifungulia huko pale kaenda yule
Na
Pale kaenda kutupa.
mtoto.
usikute mtoto kamtia kwenye mfuko, kaja naye yuko mfukoni mpaka pale.
Ila wanaweza jamani.
Jamani nyie, jamani.
Ndio maana nimeuliza saizi anakula ugali?
Huyo hali hata ugali.
Anashiba? Huenda saizi nafsi ya majuto imekuja.
Alafu kumbuka tuko kwenye kipindi ambacho ni cha Malkia wa Nguvu.
Malkia nguvu, huyu malkia gani anatuangusha hivi?
Kwa Malkia wa Nguvu njoo.
Njoo sisi tutakusaidia.
Mwanao mzuri kweli. Katoto kazuri sasa. Wewe ingia kwenye akaunti yangu ya Instagram Baba Shibe utamuona. Mzuri, mrembo.
Mzuri, mweupe.
Nipende mimi bana, napenda watoto jamani. Wewe mwangalie wa kiume cha kike.
Tena cha kike.
Cha kike, cha kike.
Sasa huko vile yuko mikononi mwa serikali huku kumpata kwake na kwenyewe sio rahisi rahisi.
Ah, vitu.
Tutakuwa tunaenda kumtembelea. Sisi tukimaliza game Malkia Nguvu tunaenda kumtembelea vizuri kabisa yule mtoto, tutampelekea maziwa na vitu.
Tutajua kwa kituo gani tutakuwa naye.
Tawa kitoto chetu.
Kitoto cha Shilawadu.
Akiwa cha Shirawadiki.
Cha leo tena hichi.
Cha leo tena kitawa kitoto chetu. Ila mama kama unatusikia usiogope, njoo.